John Kamau Guardiola ameyari kucheza na mfumo wa 4-3-3. Mchezaji mpya yupo wawili, Kevin Ouru na Herit Mungai. Upande wa pili Sami Omolo Pamzo naye pia anakwenda na mfumo wa 4-3-3. Fredrick Otinda sajili mpya, wachezaji sita wapya. John Kamau Guardiola alikuwa mchezaji huyu. Sami Omolo Pamzo beki wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars. Walivyosimama kwa sasa. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Kasarani Annex, karibu sana Nairobi, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Kevin Juma Simiyu, pasi imefika kwake Caleb Olilo Kalue, sasa jaribu kuingia na mali, anaileta ndani huko, amekataa Ian Omondi Onyango Mzoma waya. Pasi ilifikia uzuri Caleb Olilo Kalue, akaileta ndani kwake Brian Yahama, aliigusa lakini Ian Omondi Onyango alikuwa haraka kabisa kuhakikisha kwa mpira ule uendi ndani ya nyavu zile. Reaction yake Yahama Brian piga uzuri kabisa, lakini alinyanyua juu ya ukuta, good technique ile, ila alikuwa makini kabisa Kevin Ouru. Anapigwa mrefu kutafuta Paul Kinyanjui sasa. Paul! Good save. Inamfikia kwake Herit Atariza Mungai, inaletwa cross, inakaa Elias Asieche, bado Caleb Olilo, mali imechezwa na mkono. Oh! Unasinzia kidogo, unafanya makosa na kisha baadaye unapata adhabu. Kaunti yake ya magoli msimu huu, nahodha amepewa jukumu zito. Eli Asieche, Eli Asieche Seka, jukumu alilopewa analitendea haki, kazi aliyopewa anaifanya kwa bidii mno. Kila mtu na mbinu zake za kusherekea, lakini mpira ulikuwa na nguvu nyingi. Ndivyo ambavyo penalti ilivyopatikana. Alipokuwa anaondoa akacheza na kifua, lakini akamshikisha mwenzake pasi na kujua. Mwisho wa siku Elias Asieche Seka alisimama na kujiamini, aligusa yes Freddy Kotinda, lakini ilikuwa na power mno, imeishia kwenye nyavu. Hii sijui inaitwaje kwa kweli, jina sijui. Na muda anaileta ndani, Brian Ouru ameikosa, John Nyawira ameipaisha. Ilikuwa breakthrough nzuri kabisa. Paul Kinyanjui tayari alikuwa ametazama anapotaka kupiga mpira, akaukosa Brian Ouru. John Nyawira ni kama hakutarajia, ameupaisha juu ya lango mpira ule. Anotieno Murishu Gishinga anayari kuweza kumaliza kipindi cha kwanza cha pambano la siku ya leo. Karibu sana katika kipindi cha pili popote pale ulipo. 45 za mwisho wa mchezo mpaka sasa 1-0. Anaipoteza mali Brian Yahama. Brian! Alipewa zawadi Brian Yahama na mabeki wa Mathare United. Sijui alikuwa anataka kufanya nini. Kusini, pasi inapigwa pembeni uzuri, Brian Marita anaileta ndani kwake Brian Yahama. Oh my. Nasema hamstring tayari imemshika. Ondoka uzuri, ikadunda pazuri kabisa. Kinalikosa kuipatia mwelekeo, na papo hapo ni kama misuli yake ya paja, hamstring zile zimetuna. Maki inaletwa ndani uzuri, amegusa na kichwa Kevin Juma Sebayo amekataa tena. Ian Omondi Onyango for the second time in the game amefika tena eneo la tukio, lililetwa ndani huko. Oh, kamcheza mkono Heri Tatariza, alikuwa na firimbi mdomoni lakini akaitoa tena. Heri Tatariza, mpira ulimpiga kwenye mkono wake ikapita, lakini Ian Omondi akaikata tena kwa mara nyingine.
Brian kwake Maxwell Odada Odundo amekwenda chini na ambaye amecheza fauli ya Nomondi Onyango, anaileta ndani huku kichwa kile, oh! Bado nafasi kwake Faustine Ojiambo Samaki anawarudisha mchezoni. Beki kama beki, kwanza ilikula nguzo ikarudi pale, akahakikisha barua yao inafika kwa aliyekusudiwa kutumiwa barua. They are back in the game na wameitumia uzuri. Ilipigwa kichwa cha kwanza na Maxwell Odada Odundo ikakataa, lakini akaifuatiliza tu Faustine Ojiambo Samaki. Alikuwa chini, lakini mabeki wa Mathare United walichelewa kumkava mlinda lango wao. Sasa mambo yapo sawa kama sahani na kawa. Anaingia na mali ile, anaigeuza upande wa pili kwake Crucial, kwake Brian Marita. Marita amekataa. Brian Dengario walikuwa wametoka uzuri kabisa, alikuwa mkarimu, light ya Sengi iliingia pale. Vincent Crucial wa Sambo sasa, Teddy kwake 1-2 imeita Teddy, nafasi ile sasa, new signing Trevor Omondi anasema hata barua pepe zikiwepo bado barua za asili zitabaki kutumika. Wametoka nyuma, wamerudi mchezoni. Wali mechi yake ya kwanza, super sub, counter attack nzuri, transition from defending to attack, 1-2 nzuri, collaboration bora ya super subs Lewis Sivati naye Trevor Omondi. Huenda ikawa wameapa Posta Rangers alama tatu za maana kabisa. Wameondoka na mali nzuri, wanao mali sasa. Trevor inapigwa pembeni kwake Maxwell Odada Odundo, ana kasi, anajaribu kuingia naye sasa. Maxwell, oh! Alikuwa ameukunja uzuri, break uzuri kabisa, transition ndio ambazo wanazitumia Posta Rangers, kwa amejikunja kabisa. Almanusra aweke chuma cha tatu na kumaliza kabisa Mathare United. Steve Kimari, Dennis Okota nao mali sasa, amefika uzuri Freddy Kotinda, lakini wamegongana hapa, aliupiga mbali akatoka mlinda lango ushika, lakini tayari walikuwa wamegongana. Mali ni yao ya kurushwa, na papo hapo Murishugi Shinga anamaliza pambano la siku ya leo. Mwisho wa siku imetamatika na barua kufika ilipotakiwa ifike. Posta Rangers mawili, Mathare United moja. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.